Remember, we are following our official Instagram page, that is official 10 over 10, official 10 over 10. Na hapa hivi niko na school girl.
Ehe. Let me tell you.
Unaruka?
Let me tell you. Yani leo ni oh, viririnda viririnda viriri.
Firinda, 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 enda, ma.
Wewe. Listen, on the Influencer Court today, we have all of my favorite people in the whole wide world, and we've got to talk to all of them. Na tuanza na Mimo, and then our tunaenda nao pale main stage. Tukasakate rumba kidogo, because they're amazing dancers. Mimo is going to join me later on. How are you doing, Mami?
I'm fine.
You are looking fantastic.
Thank you.
Red is definitely your color.
Cheki, si ningemwambia.
Nilikuwa na memo.
Eh? I am sure bas.
Si ningemshow.
I'm sure bas.
Hi Mimo, how are you?
Hi. I'm fine.
You're looking fantastic.
Asante.
Nails ziko on check. Kuna mtu alikutengenezea ama ulijitengenezea?
Nilitengenezewa.
Ulitengenezewa na nani?
Na salonist.
Ah, anabo. Mpigeni makofi. Nilikuwa nataka useme ni mimi nimekutengeneza.
Oh, sorry.
Salonist hayuko. But wewe ni mrembo sana.
Asante.
Oh Mimo, you're so beautiful.
Thank you.
Can you focus on the job at
Thank you.
Okay, sawa.
hand? No, do hizi ni maswali gani wanaume wanaulizanga?
Utafanya nisahau.
Unampatia mwanaume one chance. The only thing he can ask you ni, by the way, hizi nywele zinatengenezangwaje?
Nilizonga na nani?
What do you mean?
Hey,
Alafu?
What do you mean?
wapi? Ndio nilikuwa nakuja kumsupport.
Haujailipa pesa ya salon wewe?
I support SMEs. I support. So ndakuwa nakuja kwa hiyo salon.
Leo walai, umeongea kizungu, I'm so proud of you. But back to Mimo, because you're one of the content creators that I respect. And if we could talk about how it happened for you.
Thank you.
COVID came and you lost your job and you decided to create content.
Yes.
Sasa ulianza TikTok, ilikuwa Musical.ly bado.
Yeah. Yes.
Tell me about that.
So I joined TikTok back then in 2016. It was known as Musical.ly. And then while I was in campus, so nilikuwa consistent, nilikuwa kampojo una time, au hauna kazi mob, nilikuwa na time mob. And then I got a job, nikachana nayo. I wasn't consistent. And then COVID came. Ikatufanyia ile kitu si wote. I found myself home, I lost my job, so nikakuwa consistent on TikTok. So nilipata, acha niseme tu nilipata time ya kukua more consistent and to push my content out there. Yes.
And your content is quite unique because unatukumbushanga the things that we used to do back then.
Yes.
Wanakuita Mafinyo, wanakuita the queen of TBTs.
Mafinyo. Mafinyo. Yes.
Akiwa live. Because there was a video that you did. There's a video that you did, and most of the videos zenye umefanya zinatukumbusha enzi zile whereby we used to dance ndo upatiwe ka geometrical set and whatnot.
Yes.
Do you remember when your first video blew up and who were you with?
Yes.
How was that setting like? How did you feel?
Yes. So the first video that blew up in terms of throwback, because I'd done a lot of content, but naweza sema throwback ndo ili ni push forward kabisa. I did a video on Mr. Nice, Kidalipo. So I did it and I thought I'm just telling my story na watu tuligrow now ndo wata relate, and it blew up.
Yeah.
And I remember that day tulikuwa na wageni. So nilipost haraka haraka, I didn't look, nikaendelea tu kuserve.
You didn't even look at it.
The minute I'm coming back in less than hata ikuwa like 5 hours, ilikuwa over 100K.
Yeah.
By then, that was not like a kawaida thing.
My God. Yeah.
Kidogo kidogo imefika Twitter. I'm not even active on Twitter. Imefika Twitter, everyone is posting it on Instagram.
Yeah.
And since then, I'd say life has not been the same.
Oh my God. And look at you now.
Yes, yes. Look at me now on 10 over 10.
Seriously killing it. Brand endorsements, nini nini.
Nini, nini, ni Mungu.
Akiwalai.
Aki ni Mungu manze.
We are so, so proud of you. And of course, I have one of my friends here.
Thank you.
Wewe nakupigianga alafu haushiki.
Nani, nani, nani?
Eh? No, wewe ukinipigia na return the call alafu haushiki.
Ndakupigia kesho.
Wasanii jamani, huu ni baby girl anaongelea. Naweza enda nilie kidogo alafu nikam. Amenivunja roho, guys. Haujasema kwa mic, sorry.
Sorry.
But of course, one of the most followed people on TikTok in the 254. And you know, people don't even know how young you are. Niwaambie?
Sema tu.
Nisiwaambie?
Ndo wako inspired.
Ulimada chuo 2019. Can you believe that? You're actually 21 now?
22.
22 now. And you're seriously killing it, man. But haijakuwa rahisi. Because one thing I love about you is, si ati story yako, you just woke up and it happened. Umepitia a lot and you inspire a lot of people.
Sana.
Tell me about the way you're famous and then unakuta kidogo. Kwa ground, bana. Inspire my youth them, man.
Ni ajeni. Naitwa Only Lit Boy. Kila mahali social media zangu zote. So Ni rahisi tu, vitu ni tatu. Penda God, jitume, kila kitu itaenda fiti, si ndio? Usahau manze, Jesus all the way, si ndio? Up up Jesus.
Hallelujah.
Nipeni energy ya God, choreni ama niwalipie fare mwende home. Up up Jesus. Tuone tena, up up Jesus.
Down, down, Satan.
Shukran.
And of course, pia wewe you went viral for so many videos. But of course, the first one that I remember ni ile ya Sipangwingwi. Wewe unaenda kwa streets tu umevaa headphones and then you're just shouting.
Yes. Ni shida.
The first time uliwahi shout, kuna mtu alikupiga ama kuna, how was the reception like?
The first time haikuwa na shida hivyo sana.
Yeah.
Ilikuwa tu watu walishtuka tu. Like hakuna mtu alikuwa ana understand kenye nafanya. So yeah.
And since then umekuwa unaji reinvent because you find when someone goes viral and I end up kufanya the same thing again and again and again. But one thing I love about you ni unaenda ukichange, like watu wakikuexpect na hii unasema wacha ni wa surprise. You bring something different every single time. Mara unaenda una gift wasee unga, mafuta. Kwanza hizo pesa unatoa wapi? Na mimi ni beshte yako jaya hata nipeleka lunch.
Kwa mshahara tu.
We, inalipa hivyo sana.
Ndakutolea kidogo tu.
But tell me about why it's important for you kuji reinvent, kujibadilisha.
I think goal ni long term. I think hiyo ndio kitu naweza sema. Juu like nikianza hii kazi at first kwa najua like naweza fanya. Hadi like kila mtu akianza kudance like ujuange mahali itakufikisha. So like venye niliona ni kaa job, nikasema tu nichukue serious, like ukuwe creative more and more again. Yeah.
Aki, me, I'm so proud of you. Niko na mabeshte wanapiga mboka huku nje yani.
Asante.
Tukienda Grammys tunaenda wote.
Shukran. Mbaya.
Kabisa kabisa. And of course you always come through with my favorite people hapa hivi. In my next life, I'm gonna move like them. Like, do you know how swift you guys are? Kwa mtu mwenye hajui kudance, yani mnasonga tu, Miondoko Masters wenyewe.
Nashukuru.
Aki walai. Karibuni 10 over 10. Si mnawapenda? Ah, sio wana move, si ndio?
Thanks so much.
Ah, mmekuwa mna kill it kabisa. When Miondoko came into being, mulikuwa one of the first few people ambao muli jump on it na mlikuwa mnasonga every single song and everything. Do you remember the first video ambayo ilienda viral on TikTok? Because mlienda viral on TikTok sana.
Yeah, I can remember the first video.
Ilikuwa
Tulikuwa tumevaa jezi za Man U. Me and Simon.
sasa kwa timu zote, mmetoka hiyo timu ya upuzi. Mmetoka hiyo timu haina maana.
Ni kubwa. Ni kubwa.
Ukubwa wake uko kwa zile goals mnapigwa ama. But anyway, back to the story.
So tulikuwa nafanyia kwa soko 'cause that time like we were trying to bring the street vibes because the about of how Miondoko ilikuwa inachukuliwa. So we did it in the sokos na in the streets sana sana. So that's how the video started going viral. Yeah.
Na chali ambaye anakunywa mademu kunje, naonanga aki video ya close up. Madem sijui tunapendanga magangster sijui what.
Alo, alo, niaje?
Achukua hii mic ingine tukusikie vizuri.
Imekata. Alo, alo, niaje guys? Mko bie? Aha, naitwa Saimo KK, Miondoko teacher. As tuko hapa kote Miondoko Masters. Na namba kunywanga mademu na wakunywanga? Wamekataa.
Hawezi sema siku hizi tunashikilia ngumu ka economy.
Wagwan. Economy ni ngumu, tutakataa.
But nikuulize, how has the industry been to you? Imekupokea kwa uzuri? Has it been nice? Have you experienced a few challenges? Unaweza sema imekuwaje generally?
To me naweza sema industry imenikubali, but ilikuwa tuseme ilikuwa imenikubali, but itaendelea bado kutukubali.
Yeah.
But so kuna kitu inaitwa believe, kuna kitu inaitwa fear God, na kuna kitu inaitwa ya discipline, kitu ya maana, unaona? So ukianza kitu ulikuwa unaanza na decision making yako. So as vile tulianza Miondoko, tulianza tukijua kuna pale itatupeleka.
Yeah. Kabisa.
So that way mi hupenda vibe yenye mi hufanya, mi dance.
Yeah. Yeah.
Hata kama tuko na mahaters wanabonga na watabonga tu sana.
Nyi mnaendelea tu kupiga miondoko kabisa.
Ndio hiyo sasa.
And now that you're talking about dance, we have DJ P Scratch right there. Na DJ nataka unichezee miondoko kaa moja mbili tatu hivi. And then I come with Lit Boy, nikuje na Miondoko Masters watupeleke na mtaratara, si ndio? Si tukam nao hapo hivyo.
Yes.
Twende nao hapo hivyo. Twendeni, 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 twendeni.
Yes. Yes. P Scratch, make some noise.
Are you ready?
Make some noise for Miondoko Masters wewe.
Are you ready? Lit Boy, come on now. Lit Boy, come on now. We have Miondoko Masters. Only Lit Boy right here. Mutupe miondoko kabisa.